Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe pamoja na jopo lote ulioongozana nalo, karibu sana Nyakaliba. Mara ya mwisho nilifanya mkutano hapa Nyakaliba, kulikuwa na changamoto kubwa tatu. Moja ya changamoto ambazo niliahidi kufanyia kazi ni ukosefu wa maji hapa Nyakaliba. Mtakumbuka ndugu wananchi, nilikuja hapa niliahidi mwaka huu huu kabla haujaisha Mungu atatenda miujiza. Na Mungu anatenda sasa miujiza kupitia kwa rais wetu mzuri Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ana wawakilishi wake wazuri akiwemo Injinia Mathew Kundo, naibu waziri wa Wizara ya Maji, ambaye siku ya leo ametuletea ujumbe mzuri wa mustakabali na mwafaka wa changamoto ya maji Nyakaliba. Tumpokee kwa kumpigia makofi tena.
Ndugu zangu, sasa nakuja katika ajenda yetu ya maji. Nimekuja hapa kwa maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Alifanya mkutano wa hadhara na Mheshimiwa diwani pamoja na mbunge wenu, wakawasilisha changamoto ya maji, na sisi kwa maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu yalielekezwa moja kwa moja kwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso. Na kwa sababu nchi hii ni kubwa, bado inahitaji huduma ya mawaziri kutembea katika kila eneo, Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso amenituma kuja kuhakikisha kwamba maelekezo ya katibu mkuu wa chama ndani ya eneo letu hili tunaenda kuyatekeleza tena kwa kasi kubwa sana. Ndugu zangu, sasa tunakuja na majibu. Sisi hatutaki kuwa watu wa kulalamika. Sisi hatutaki kuja kuleta story story hapa. Sisi tumeelekezwa kuja kufanya kazi. Sisi tumeelekezwa kuja kutatua kero. Sisi tumeelekezwa kuja kutafuta majawabu ya changamoto ambayo wananchi wa hapa mnapata. Ndugu zangu, maelekezo ya katibu mkuu wa chama kwa waziri wa maji Jumaa Hamidu Aweso yanaendana sambamba na maombi ya fedha kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Napenda kuwajulisha kwamba kwa mapenzi makubwa, kwa mahaba makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa Ngara, ameridhia sisi Wizara ya Maji tulete bilioni 1.4 kwa ajili ya kutibu na kutatua changamoto ya maji katika eneo hili. Makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sitopenda kusikia mchakato. Nimeelekeza meneja wa mkoa ndani ya mwezi huu mkandarasi apatikane mara moja ili aweze kuanza kutekeleza mradi huu. Na nakuhakikishia kwamba badala ya mwaka mmoja mkandarasi kupewa mwaka mzima kwenda kukamilisha mradi huo, natoa miezi 6 mradi huo umekamilika. Ili tunapoenda isitokee mkandarasi anapokuja kutaka kuhitaji vibarua halafu akalete vibarua wa kutoka Bukoba, akalete vibarua wa kutoka wapi, huyo sitaelewana naye. DM pamoja na RM, vibarua wote, mradi unaotekelezwa ndani ya kata hii, vibarua wote watoke ndani ya kata hii. Hayo ni maelekezo. Naamini wananchi wakishirikishwa, hata miradi haitoharibika kwa sababu watakuwa sehemu ya miradi hiyo.